Serikali imeandaa mapendekezo ya kutungwa kwa sheria mpya ya usimamizi wa maafa ili kuimarisha udhibiti na uratibu wa majanga. Mwandishi wetu Alfred Bulaya ametuandalia taarifa kamili.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amesema hayo wakati akizungumza katika kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria iliyokutana katika ukumbi wa Bunge jijini Dodoma kujadili mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa. Mheshimiwa Simbachawene ameeleza kuwa awali masuala ya maafa hayakuwa na mfumo wa kisheria na uratibu, hali ambayo imekuwa ikisababisha mgongano wa majukumu.
Na tunaifuta ile ya zamani. Ya kwanza, masuala ya maafa yalikuwa kama yana klasi fulani tu za watu, hayakuwa yamewekewa mfumo wa kisheria wa uratibu. Masuala ya kisheria yalikuwa kama yako juu tu, kiasi likitokea maafa hata kwenye level fulani ya kijiji au ya wilaya, wanasema ofisi ya waziri mkuu, tumuone mkuu wa mkoa, tumuone nani. Sasa tunataka sheria hii iseme kabisa ikitokea maafa, yani mpaka pale kwenye kijiji wanasema hivi, ile kamati ya maafa iko wapi? Kwenye wilaya waseme, halmashauri pale waseme hivi, ile kamati ya maafa iko wapi au imefanya nini? Sasa hii sheria inakuja kuweka mfumo wa ugatuaji wa huko kuanzia madaraka, maamuzi na utunzaji wa rasilimali, lakini pia kuwa na muono unaozingatia taarifa za kihali ya hewa kuangalia baadhi ya majanga.
Aidha, ameeleza kwamba utunguaji wa sheria utakwenda kusaidia kutumia taratibu za hali ya hewa na majanga yanayotokea na kusababisha maafa.
Sasa tuwe tunatumia taarifa za hali ya hewa, taarifa za majanga zile za zinazofuasi na nini. Kwa hiyo kamati hizi zingine zitapaswa kukutana kwa utaratibu wa ratiba mahususi. Kwa hiyo ni kitendaji kabisa purely, hakuna habari ya posho na nini. Tungeweka hivyo ingekuwa kazi kubwa, ni kama tuna establish kitu kipya. Ndio maana watu wengi na wajumbe wengi wa hizi kamati wameingia kwa nafasi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la mwisho, rasilimali zilizokuwa zinakusanywa. Wote hapa ni mashuhuda. Na tunaweza tukatoa mifano mibaya na mizuri. Kuna baadhi ya majanga yametajirisha watu kwa sababu hakukuwa na maamuzi ya vikao, na kwa hivyo accountability ilikuwa ndogo. Kwa hiyo unaweza kukuta tu janga fulani likitokea, kuna watu fulani fulani wana benefit sana na mpaka wanayafurahia majanga yatokee kwa sababu hakukuwa na accountability. Ndio tumejaribu kuiweka accountability.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Najma Giga, akaipongeza ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kushirikiana na kamati kuhakikisha sheria mpya inatungwa kama hatua ya kuzuia na kukabili maafa.
Kikao hichi mambo mengi tumeelewana, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana pamoja na timu yako. Naamini sasa tukikaa kama kamati tutaweza kutengeneza taarifa ambayo itaenda kuleta sheria iliyokuwa nzuri na ambayo itatuletea heshima pande zote mbili.
Naye mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo, Mheshimiwa Zainab Katimba, ameshauri uundwaji wa kamati elekezi ya kitaifa uzingatie sekta badala ya wizara ambayo huwa na usimamizi wa jumla wa utekelezaji wa maafa.
Mawaziri hawa watambuliwe kisekta, kwa sekta zao na sio kwa miundo ya wizara kama zinavyotambulika kwa wakati huu, kwa sababu wizara sisi tunafahamu kwamba wakati wote zinaweza zikabadilishwa muundo wake, lakini wakitambuliwa kisekta ina maana sheria itaendelea kuishi hata kama wizara muundo wake utabadilishwa, lakini kwa sababu sekta imetambuliwa ina maana bado sheria itaweza kuwa relevant.
Alfred Bulaya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.